Mtazamaji wa Baraka1 TV, asante na karibu kwa wote. Najua kwamba hali sio mbaya, hali ni nzuri kokote ambako unakuwa uko na itizama Baraka1 TV. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za kila siku za moto, tafadhali unaweza uka like pia na kusubscribe Baraka1 TV, na usahau pia kama tuko Facebook pamoja na TikTok, kote unaweza uka like na kufollow, na hivyo itakufanya kuwa huru na utaendelea kupata habari zetu za moto kila wakati. Kuna jambo hapa ambalo nilikuwa nataka pia tuweze kulichangia. Kulingana na haya mateka, hii kutekateka watu ambako kunaendelea huko maeneo ya Komanda na pia majeshi ya UPDF pamoja na FARDC, kazi waliofanya kuweza kuwakomboa watu wasiopungua 117 ikiwemo watoto wanne pamoja na wanawake wangapi? Wanawake 25 hivi ya wanawake 25 na wanaume 89. So hilo ndo tutakwenda kulijadili, hiyo operation ilipitika pitikanaje, ilifanyweje na nini ambacho kilitokea au juste, kwa sababu kuna version nyingi nyingi, na kuna watu wengine pia walikuwa wanasema kwamba wale watu sio watu ambao wamekombolewa bali ni wanalu sijui vitu gani, mambo mengi sana yamekuwa yanasemekana, lakini ukweli wa hizi taarifa uko hapa na kupitia Baraka1 TV kila kitu kinakwenda sawa. Kama jinsi ninavyoambiaga, habari zinakuja baada ya uchunguzi wa kina, na hapo tunakuwa tuko tayari kuweza kuzileta na kila mtu aweze kunufaika na kile ambacho kiko kinaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huko zaidi sana mashariki mwa DRC, ndani ya mkoa wa Kivu ya Kusini, Ituri pamoja na Kivu ya Kaskazini. Karibu sana, tuungane wote kwa pamoja. Big up kwa wote ambao mko Australia, ambao mko Canada, ambao mko US pia na Europe, South Africa, East Africa yote na mikoa yote ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Big up sana watu wangu wa Ituri, watu wangu wa Beni, na najua kule iko siku tutakuja kuonana. Ni kwamba watu wasiopungua 117 wakaaji wa mkoa wa Ituri wameweza kukombolewa na vikosi vya ushirikiano kati ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na majeshi ya Uganda. Hili swala limefanyika huko huko maeneo ya Ituri. Habari zinasema kwamba ilikuwa ni tarehe 30 kuamkia tarehe 31 ikiwa ni kuelekelekea kabisa mwisho wa mwezi wa 10 ndiko operesheni hii iliweza kufanyika, na hii operesheni ilifanyika ikiwa na lengo kubwa la kuwasaka waasi na magaidi wa Kiislamu wa ADF. Itafahamika tu kwamba vikosi vya FARDC pamoja na UPDF kwa pamoja waliweza kutengeneza dio ambayo wako wanatumika kazi ya pamoja, lengo likiwa ni kuwatafuta waasi wa ADF. Unaweza kujiuliza kwa nini UPDF inakuja kutafuta waasi wa ADF? ADF ni waasi waliotoka Uganda na uwepo wao nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ina maana kwamba wanazidi kujitengeneza na mwisho wa siku wanahofia kwamba wanaweza kwenda Uganda na wakaiangusha serikali ya Uganda. Na utakumbuka serikali ya Uganda ni serikali ambayo ilikuwa pia iko uhamishoni. Unaona, ilikuwa iko uhamishoni na baadaye ikaja ikapindua serikali ya wapi? Ya Uganda. Museveni akachukua uongozi, wakaendelea hivyo. Na pia serikali ya Rwanda na yenyewe pia ilikuwa uhamishoni pia nchini Uganda, walikimbilia Uganda, walikuwa ni wakimbizi kule, wakaweka kambi kule, wakajikusanya, wakaenda Rwanda, wakamwangusha Habyarimana. Serikali nyingi zimetembea hivyo. Unaona, hata pia historia fupi inatuambia Kongo na kwenyewe pia kushafanyika hivyo. Laurent Desire Kabila alikuwa yuko nje, lakini yeye hakuwa na jeshi nje, bali alikuwa peke yake kwenye biashara zake, akapata deal, akaingizwa ndani ya jeshi ambalo lilikuja na wakaja kuipindua serikali ya Mobutu, akiwa iko na lengo ambalo liko specific kabisa, tofauti na hawa waasi jinsi wao wako wanafanya. Sasa kitendo cha majeshi ya UPDF kuweza kuingia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Wanaingia sio kwa ajili ya kutusaidia sisi Wakongomani, hapana. Wanaingia juu ya kuhofia usalama nchini kwao, kwamba hawa watu tukiwaacha huku bila kuwabuguzi watajikusanya, na wakijikusanya watakuja huku na wataharibu kazi ambazo tuko tunafanya. Na itafahamika mwaka juzi ya ADF waliingia katika mkoa mmoja wa Uganda wakaua watu kama 30 hivi. Serikali ya Uganda ilichacha moja ya ajabu. Wanajeshi walitumwa kila kona, msako ulifanyika wa hatari, na ndo hapo wakapita wanaomba ushirikiano na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kusema kwamba wawaruhusu wao waweze kuingia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuja kuwatafuta waasi wa ADF NALU. Ndio sababu ya majeshi ya UPDF unayaona yako bega kwa bega nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na vikosi vipya viko vinaongezeka siku hadi siku ili kuweza kutengeneza ile nguvu ya pamoja ya kuweza kuwashinda waasi wa ADF ambao na wao wamekwisha kupoteza mlengo kabisa. ADF wamekuwa sasa ni magaidi, maana wao wanaanza kuua ile ya kigaidi ya kialkaida ile, wanakata watu vichwa, wananyonga watu, wanachinja. Sasa hile ni kinyume na utaratibu wa mipango ya Umoja wa Mataifa pia na haki za binadamu. Sasa ile ndio Uganda iko nahofia, ndio maana majeshi yake yako nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa hii operation inafanyikaje? Tutakubaliana kwamba licha ya DRC kuwa na uwezo mkubwa wa kijeshi, lakini intelijensia ya jeshi la DRC bado iko chini, kama alivyosema Bwana Ali kutoka Tanzania katika baadhi ya vipindi vilivyopita. Kweli hile nilikubaliana na yeye, intelijensia ya DRC bado iko chini. Sasa unakuta Waganda wao technology na intelijensia yao angalau iko avance kidogo, iko na kaumbele kidogo tofauti na FARDC, lakini hila haimaanishi kwamba UPDF iko na nguvu kushinda FARDC. Hapana. Hiyo nilisema tena, katika majeshi yenye nguvu barani Afrika, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC ni ya 8 katika top 10. UPDF haipo, KDF ya Kenya haipo, nini wanaita wa JU J kama nini JWTZ majeshi ya ulinzi ya Tanzania, mtanikumbusha wana yeah. Hayapo pia. Force de Defense Nationale Burundaise haiko pia, unaona hiyo ni armée burundaise hiyo haiko nayo katika hiyo nani hiyo ranking ya Afrika. Kwa hiyo unakuta DRC ndani ya Afrika ya Kati na Afrika Mashariki ndio nchi pekee ambayo iko na nguvu na uwezo mkubwa wa kijeshi, ila sasa intelijensia yetu ndio iko mbovu, ndio maana unakuta mambo yanakuwa hayaendi jinsi jeshi linatakiwa liwe. Lakini ukiangalia vile vikosi special vile, ile force speciale ya FARDC utakuta ni wanajeshi kabisa, unasema mbona jeshi zima ingekuwa hivi kama ni hatari. Ushelewa? Yaani kuna wanaume, kuna jeshi, ukiona jeshi unasema hao ni wanajeshi kabisa. Unatamani kuingia jeshi, unasema hao ni wanajeshi. Wapo, na ndio maana ile nafasi yake ya 8 ipo, na endapo tu ingejitengeneza vizuri, basi katika ile top 5 ya majeshi bora Afrika DRC ingeingia. Na kulingana na wakati pia na jinsi mabadiliko yako yanafanya, itafika wakati pia wataingia kule. So hiyo ndo ambalo niko naenda naonesha kitu kimoja baada ya kingine. Sasa ile haitakuwa na hoja kubwa ama hoja nzito ya kulinganisha majeshi ya UPDF na FARDC. Ambacho tunataka kufanya ni kuzungumzia hizo operesheni zao za pamoja jinsi ziko zinatembea. Na kwenye timu siku zote kunakuwa kuna wachezaji wengi na wote wanategemeana. Licha kwamba huyu atakuwa ni mfungaji mzuri, lakini kuna beki mzuri pia, kuna goalkeeper, kuna half nzuri pia. Yani hivyo huyu anatoa zaidi. Sasa katika hizo operesheni zao za tarehe 30, 31 mwezi wa 10 2024 waliweza kutengeneza msako. Wamefanya msako maeneo ya Komanda ndani ya mkoa wa Ituri huko, na huo msako ukapelekea kuwasaka vilivyo waasi wa ADF MTN ambao walikimbia baada ya kukimbia mashambulizi yalivyokuwa makali na kurushana pia kwa makombora ya hali ya juu, ikafanya ADF wakimbie katika ile kambi waliokuwa wanashikilia. Majeshi yalivyoenda pale ndio kukutana kuna mlolongo wa watu 117. Kuja kuangalia ndani yao kwa hesabu kuna wanaume 89, wanawake 25, 89, 25 na watoto wanne. Hao wote walikuwa wametekwa. Wanasema kwamba walikuwa wametekwa wakiwafanyisha kazi. Ina maana hao ndio walikuwa wanawafanyia wale wahalifu kazi. Kazi zote wao ndio wanafanya. Wakienda kupora hivyo, ambao watakuja wanabeba mizigo ni hao watu, kuwapikia, kufua na kazi zote ambazo wanastahili kufanya kwa kulazimishwa ndizo walikuwa wanazifanya. Sasa uwepo wa majeshi ya FARDC na UPDF pale wakaweza kuwasaidia watu na kuweza kuwarudisha katika maeneo yao. Na kikosi cha FARDC hatari ambacho kiliweza kuingia katika hii operation ni kikosi cha 3206 ambacho kinaitwa Leopard. Leopards. Hiki kikosi kinaitwa Leopard. Chui. Ndio kikosi ambacho kilifanya hii operation, na pamoja wakishirikiana na vikosi vya UPDF. Wote kwa pamoja ndio waliweza kwenda kufanya hizi operation na kuweza kuwarejesha hawa watu katika majumbani kwao. Na hayo mashambulizi makali yalifanyika kwenye mlima unaitwa Mohoya, mlima ambao unapatikana maeneo ya Bandiangu Bokutso, iko mashariki mwa mji wa Komanda huko maeneo ya Ituri. Mlima Hoya ndani ya Bandiangu Bokutso. Oh, majina yako tofauti kidogo, majina ya kule Mabutembo, Maituri, Makomanda huku kule yanakuwa yako tofauti na majina ya huku chini chini. So hizo ndio operation ambazo ziko zinaenda. Hizo operation bwana ziko zinazaa matunda. Operation ya RD, ya UPDF na FARDC angalau ziko zinazaa matunda. Licha kwa upande mwingine huku wanafanya operation na huku pia UPDF inashirikiana na RDF kwa upande mwingine. Unaona mchezo gisi huko unafanyika hapo. Siasa ni hatari sana. Ngambo moja Uganda iko naonyesha kutusaidia na sio kutusaidia, iko naonyesha kusaidiana na FARDC ili kuweza kuwadhibiti waasi wa ADF. Unaona? Yeah. Ni sawasawa na jinsi huku Kivu ya Kusini kuko vikosi vya FDNB vya Burundi. Vikosi vya Burundi viko maeneo ya pleni ya Ruzizi na pamoja viko maeneo ya milima mijuu na ya kati ya Fizi, Uvira pamoja na Itombwe na kuelekea Mwenga pia. Ushaelewa? Sasa hivi vikosi vya majeshi ya Burundi viko vinapambana na Red Tabara. Na utafahamu kwamba Red Tabara ni waasi waliotoka Burundi ambao na wao pia walitaka waiangushe serikali ya Burundi ikashindikana. Sorry, wakakimbilia kwenye shamba la bibi. Shamba la bibi ambayo ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Waasi wote wa nchi hizi za Rwanda, Burundi, Uganda, Sudan wapi, wanakimbiliaga Kongo. Sababu unajua space ni kubwa na hakuna security na hakuna ambacho watawafanya. Kwa hiyo wanakuwa na urahisi wa kukimbilia kule, wanaanzisha mambo yao huko. Sasa serikali za nchi zao ndio zinakuwa haziwezi kuvumilia, zinatuma wanajeshi kule kwa ajili ya kupambana nao. Ndio hii ya UPDF jinsi iko nafanya huko maeneo ya Kivu ya maeneo ya Ituri. Sasa nilikuwa nagusia juu ya Burundi, maana na wao pia hapo juzi juzi kumekuwa kuna moto mkali kati ya majeshi ya Burundi na hao jamaa wa Red Tabara. Unaona? Hilo pia tutalizungumzia. Sasa ndio unakuta kwamba UPDF inalazimika tu kuweza kusaidiana na FARDC kwa ajili ya kuangamiza ADF kwa kuhofia wasije wakarudi kwao.
Kwa hiyo hapa pia tunaweza tukawekana wazi na kuwasaidia baadhi ya watu. Unaona? Watu waseme tu kwamba oh, majeshi ya Uganda yanaingia Kongo, yako yanasaidia Kongo, sijui yako yanafanya nini. Ndiyo, majeshi ya Uganda yapo DRC, lakini haiko kwa ajili ya kuisaidia Kongo, iko ni juu ya kujikingia wao ili hao waasi wasiende Uganda. Ushaelewa? Na wanajua vizuri kwamba uasi ukienda katika nchi ya jirani kule wanaendaka wanajitengeneza, wanajitengeneza, wakisha kujitengeneza wanakuja wanarudi, na wakirudi wanarudi na nguvu mpya, na kuna uwezekano wa kuiangusha ile serikali, kwa sababu ni watoto wa nchi, wanajulikana, wako na kila kitu ndani ya nchi, wako na watu. Kwa hiyo inakuwa iko ni rahisi kwa wao kuweza kuiangusha serikali yao, na ndio hicho ambacho pia kilifanyika katika hizi nchi zote za ukanda wa maziwa makuu hapa, unaona eh? Ndio maana hii operation iko na sasa. Katika hiyo operation ambayo imeweza kufanyika ya kuwakomboa au watu 117, wengi wao wametokea katika vijiji mbalimbali. Kuna vijiji kama Bana Kongo, kijiji kama Bahaha, kijiji kama Kundala Kundala, na vyote vipo ndani ya tarafa ya Mambasa huko Ituri. So ndo hicho ndo ambacho nilitaka leo niweze kukifafanua ili mtu aweze kuelewa hii operation ya FARDC pamoja na UPDF ina faida yake na pia ina hasara yake, maana UPDF wanakula ng'ambo mbili, huku wanaonyesha kusaidiana na FARDC, huku wako pia wanaisupport M23 kwa kupitia mlango wa Rwanda. So hii ni Baraka1 TV na tukutane pia wakati mwingine. Chao chao.